Kwingineko ni kwamba duka moja la dawa limedumisha biashara zake nchini Sudan na kuleta matumaini kwa raia licha ya uhaba wa dawa nchini humo. Na uhaba huo unatokana na mapigano ambayo yanaendelea katika nchi hiyo. Tazama.
Tangu kuzuka kwa mapigano nchini Sudan mwezi Aprili, zaidi ya mamilioni ya watu wametoroka makwao, huku zaidi ya 560,000 wakitorokea nchi zingine, kwa mujibu wa idara ya Umoja wa Mataifa ya ushirikishi wa masuala ya binadamu. Mapigano yamekuwa makali zaidi katika maeneo ya jiji kuu la Khartoum, Khartoum Kaskazini na Omdurman. Lakini katika jiji hili baadhi ya wakazi wamesalia. Mohamed Abdo anamiliki duka la dawa katika eneo la Omdurman. Duka hili ndilo duka pekee lililosalia katika eneo hili licha ya kuzorota kwa hali ya usalama na wizi wa mara kwa mara na visa vya ujambazi. Mbali na kuwauzia wateja dawa, Abdo pia hutoa huduma za ushauri wa matibabu. Hata hivyo, anakiri kuwa iwapo mapigano hayo yataendelea, usambazaji wa dawa huenda ukawa wa muda na hivyo basi atalazimika kufunga duka hilo. Msimu wa mvua unawadia na maeneo mengi huenda yakaathiriwa na magonjwa kama malaria. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Kurunzi Mashinani.